Jeshi la Polisi linafanya kazi kwa nidhamu, kuzingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu, na ndiyo maelekezo yaliyopo, na mkuu wa jeshi amekuwa akielekeza hivyo. Kwa hiyo na sisi wasimamizi tunavyoona vitendo vile vinafanyika, ni lazima tuchukue nini hatua. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, kile ambacho kimetokea ambacho nikisema na mimi nimekiona na tayari nimeshachukua hatua za kumbadilisha majukumu, lakini hatua za kinidhamu zile za ndani na zenyewe zinaanza kufanyika. Lakini pamoja pia yule mwenyewe aliyepata nani, aliyefanya ile tukio, kama tukibahatika kumpata, maana yake anapaswa kufika na yeye kwenye jeshi la polisi aje aeleze kilichotokea ni nini, na kama amepata madhara yoyote, bado hatua za kisheria zitafanya nini, zitachukuliwa. Ila kwa sasa hivi tumeanza na hatua za kinidhamu, kumsimamisha kufanya yale majukumu, lakini pili kuendelea na uchunguzi kutupu, kwa sababu jeshi la polisi lina taratibu zake za kushughulika na watendaji wake wanapokuwa wamekengeuka. Ziko taratibu, PGO inaelekeza vizuri tu kwamba nani afanyiwe nini kama amefanya nini. Kwa hiyo na sisi kama hatua za mwanzoni tayari tumeshazianza kuzichukua hizo za kusimamisha kufanya majukumu, lakini na kumchukulia hatua za kinidhamu kwa sababu amekengeuka. Hakuna maelekezo ya namna hii. Wale wote wanaoonekana kwenye clip ni sehemu ya uchunguzi wetu. Wote wale ambao wanaonekana kwenye clip pale. Kuna askari kama watatu wanaonekana pale kwenye clip. Kwa hiyo wote wale ni sehemu ya uchunguzi. Kwa sababu usiangalie ile tendo la mwisho tu lile kwamba umesema amempiga yule, lakini angalia kuna wale wengine pia walikuwa na wajibu wa kufanya. Kwa hiyo kama na wenyewe wajibu wao hawakufanya vile ambavyo tulikuwa tunatarajia, maana yake ni sehemu pia ya nini? Ya uchunguzi. Wenyewe lazima wachunguzwe. Kwa hiyo sio mtu mmoja kama unavyodhania, isipokuwa lile kundi lote walikuwa wako kwenye eneo la kazi. Lazima pia tupate kitu cha kufanya nini, cha kuwauliza.